Kwa hiyo tumekuja hapa Maduka Mawili kwa lengo moja tu la kuzungumza nanyi wana Simba, lakini kubwa kabisa kuwaita kwenye mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Orlando Pirates. Ni mchezo ambao hakuna mwana Simba anapaswa kubaki nyumbani. Ni mchezo ambao kila mwana Simba anapaswa kuja Benjamin Mkapa. Tangu mechi yetu ya kwanza dhidi ya ASEC Mimosas, uongozi tulikuwa tukiomba tupewe full house, lakini CAF walikuwa wakitupa nusu uwanja. Lakini kufika mechi hii ya robo finali, CAF kwa kutambua umuhimu wa mchezo huu, thamani ya mchezo huu, lakini vile vile kwa kuheshimu mashabiki wa Simba, kwa kufahamu kwamba ni mchezo mkubwa ambao kila shabiki wa Simba angependa kuja uwanjani, CAF imeturuhusu tuingize mashabiki wote kwa maana uwanja mzima. Maana yake ni kwamba hakuna mtu kubaki nyumbani siku hiyo. Ukiangalia idadi ya mashabiki wa Simba zaidi ya nia, hatuwezi kushindwa kujaza uwanja wa milioni wa watu 60,000. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaweza kujazwa na mashabiki wa Simba waishio Maduka Mawili peke yake. Vipi kama tukaamua nchi nzima kwenda uwanja Benjamin Mkapa? Mimi leo nisiwe mzungumzaji sana, niko na viongozi wangu, na kwa kufahamu ukubwa wa jambo hili, ukubwa wa mechi hii, safari hii tumewaletea wana Simba halisi, tumewaletea wenye Simba yao. Hii yote ni kuthamini kile ambacho watu wa Maduka Mawili wamekiandaa hii leo. Nani asiyefahamu historia nzuri ya kupendeza na ya kuvutia ya Field Marshal Hassan Dalali ndani ya Simba? Uwanja tunaochezea leo hii mazoezi pale Bunju ni jitihada zake Hassan Dalali Field Marshal, wakati huo akiwa madarakani na Simba wa Yuda Mwina Kaduguda. Na niwaambie tu, Simba ukitoa Azam FC ndiyo timu pekee yenye kiwanja cha mazoezi viwili chenye nyasi bandia na nyasi asilia. Kumiliki kiwanja cha mazoezi tu sio jambo dogo. Kuna watu kiwanja chao wamejaza kifusi, kimewashinda hapo. Sasa hivi wanafanya mazoezi uwani kwa mtu, lakini Simba Sports Club tunamiliki viwanja vyetu.
Matajiri wa mjini.
Ni swala la kuamua tu tufanye mazoezi kwenye nyasi bandia ama kwenye nyasi asilia, lakini yote hiyo ni nguvu ya Field Marshal Hassan Dalali pamoja na Mwina Kaduguda, wakati huo wakiwa viongozi wa Simba Sports Club. Lakini pia tumewaletea Murtaza Mangungu Nguli, asante kwa kunisaidia, mwenyekiti wa sasa wa klabu ya Simba upande wa wanachama. Ndani ya muda mfupi katika utawala wake ameweza kuiunganisha Simba Sports kuwa kitu kimoja. Utawala wa zamani, ufalme wa kizamani wa kujiona kila tawi, wa kujiona kila wilaya ni bora, Mangungu ameumaliza. Na hivi sasa Simba Sports Club wote tunaimba neno moja, Simba nguvu moja. Hiyo ni kazi ya kutukuka ambayo imefanywa na Murtaza Mangungu ndani ya muda mfupi tu. Na huwezi kupata mafanikio kama hamjaungana, kama hamjawa kitu kimoja. Na ndiyo maana natuona Simba tunazidi kuchanja mbuga kila siku, na leo tuko robo finali, tunaisaka nusu finali, na insha Allah, insha Allah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Tuko pamoja.
Asante Faida na wanao. Kwa hiyo tuko robo finali, lakini Tunaisaka nusu fainali. Hii ni robo fainali yetu ya tatu. Wanasimba wote mnafahamu tulifeli robo fainali ya kwanza, tumefeli robo fainali ya pili, hii ni robo fainali ya tatu. Inyeshe liwake, tunaitaka nusu fainali na insha Allah, na insha Allah, walale waamke, wabiduke milalo yote, safari hii tunaitaka nusu fainali. Kwa wale wanasimba ambao wamefika hapa, tumekuja na wakala wa Ncard, wauzaji rasmi wa tiketi. Kwa hiyo wanaweza akafika pembeni hapo wakanunua tiketi yao, na tuseme tu kwamba tununue tiketi mapema, tuepushe msongamano. Jumapili ukiamka, jambo ni moja tu, ni kuamka na kwenda Benjamin Mkapa. Mimi nisongee mengi sana, lakini kwa sasa nimkaribishe Field Marshal Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa sasa wa wazee wa Simba Sports, aje kutoa neno, aje kutema nyongo kuelekea tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2022.
Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya wanangu Tanzania, hakuna kama Simba.
Simba! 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 Ndugu mwenyekiti, kwanza niwashukuru viongozi kwa kunialika mzee wenu kwa heshima mlionipa na imani kwamba mnaendelea kuniheshimu mzee wenu. Asante sana mwenyekiti na wenzako. Nachotaka kusema kwanza, tunachotaka kufanya mwaka huu kwa uwezo wa Allah kuchukua kikombe hichi cha kombe la shirikisho, kwa sababu mwaka 93 tuliingia fainali mashindano haya haya, tulicheza na Stella Abidjan kule kwao, tukadroni bila bila, na tulipokuja hadi mwanga yupo kweli, wala yuko mbali mwanga. Tulipokuja Dar es Salaam wakatufunga magoli mawili na alifungwa na goli zote. Na mzee wetu Rais Mwinyi alikuwa ndo mgeni rasmi. Hao nataka nirudishe na mie. Leta hiyo.
Yes, okay, yes.
Hiyo yes uongo bwana. Yes. Yuko wapi sasa? Lete basi. Hawana. Ndio naanza leo. Sawa. Kwa hiyo nachotaka kusema
Tumia tu hii.
ni yale yale tu. Tunachotaka kusema kwamba mwaka huu tunataka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Sio nusu. Tulishafika fainali mashindano haya.
Ndio.
Tunataka tuvunje rekodi yetu sisi wenyewe. Na hilo linawezekana. Inawezekana kwa sababu wakati mimi naingia madarakani na wenzangu wa Kaduguda, tulikuta Simba ina makundi 7. Kuna Simba Futari, Simba Magorofani, Telebani, Banyamulenge, makundi 7. Tulichofanya mimi na katibu wangu mwenye akili nyingi huyu, Tukakaa kikao tukasema bwana, hapa tuwaite makundi yote saba, tuyaite yakae pamoja, tuvunje ule kutokuwa kuelewana, tuweke Simba iwe moja. Na kweli tufanikiwa. Tuliita makundi yote saba, tukakaa nao klabu, tukapiga maneno, tukaelewana, tukapiga mpunga, basi hatukufungwa hata mechi moja. Na hii ndiyo anayoifanya Ahmed Ally sasa hivi. Alichokifanya Ahmed Ally na wenzake kwa makuraka kuleta umoja na mshikamano katika Simba. Kama unavyoona hapa, wanachama washabiki wanatoka maeneo mbalimbali. Kwa umoja wetu mnauona umoja huu ambao watu wengine hawana wa umoja.
Kweli kabisa.
Nikupongeze sana Ahmed Ally pamoja na mwenyekiti Mangungu. Lakini nataka niwaambie leo Ahmed Ally ni nani? Labda mumfahamu vizuri. Mimi namjua nje ndani Ahmed Ally. Alikuwa anakuja klabu akiwa kijana mdogo, makao makuu ya klabu ya Simba pale. Anakuja kusikiliza maneno ya wazee, stori za wanachama pale kuhusu timu yao. Alafu alikuwa na tabia moja, anaweza akakaa afu akapotea. Sasa tunaulizana kama mzee Darus pale, kama Mohamed Omari pale, mzee Mselem, huyu Ahmed yuko wapi mtoto huyu? Manake ni msemaji mzuri toka wakati huo kabla hajawa mwandishi wa habari. Basi kidogo anakuja na fuko la lambo. Anakuja na fuko la lambo. Kumbe ametoka sokoni Kariakoo kutunulia matunda wazee wake. Tukifungua lile fuko tunakuta kuna mananasi, kuna mapeazi, kuna maepo, kuna maembe, kuna machungwa, alafu anakaa anacheka tu hivi. Wazee tunakula pale. Lakini kwa kuwa na akili nyingi Ahmed, wakati ule Azam au Bakhresa wanauza maji ya packet ya 50 50. Sasa kwa akili yake huyu kijana sasa, nanasi na maji itakuwa sawa sawa kweli? Sikutakuwa na ukakasi, anapotea tena. Baada ya dakika 20 anakuja na madafu. Yaani utamu kwa utamu. Mtoto ana akili nyingi sana huyo. Basi baada ya mwaka mmoja akapotea kabisa pale. Jamani, yule mtoto yuko wapi? Bado na hamu ya machungwa, hatumuoni huyu kijana. Kaja baada ya miaka 5 nadhani kitu kama hivi. Kaja pale ni mwandishi wa habari wa Star TV. Sasa, Ahmed amekuwa mwandishi wa habari. Nilipotea kwenda kusoma kidogo. Sasa nataka niwaambie, huyu ni Simba, amezaliwa ndani ya Simba. Hajazuka. Anayejua vizuri sana klabu ya Simba kwa sababu alikuwa anashinda makao makuu ya klabu ya Simba. Ni mtoto wa pale pale, sio wengine, sio makatibu enezi. Huyu sio katibu mwenezi, huyu ni msemaji kwa taaluma. Angalia jinsi anavyojua utani wa jadi, kwa sababu alikaa na sisi wazee. Wazee hatutukanani, hatugombani na wenzetu, maneno mujarabu kabisa. Hata ukimsikia akizungumzia Yanga anaizungumzia vizuri tu, utani ule wa jadi, azungumzii maneno ya ukakasi. Kwa hiyo mimi nasema ndugu zangu, tumpe ushirikiano mkubwa kijana wetu. Ili jambo nalifanya ni jambo kubwa sana. Wengine wanangu, ninawaomba sana, tarehe 17 tujitokeze kwa wingi sana, kwa wingi sana. Tumepewa nafasi ya watu 60,000, tujaze kuliko Simba Day, tujaze kuliko Simba Day. Maanake mimi na mwenzangu ndio wenye Simba Day yetu. Tujaze kuliko Simba Day. Ninaamini yule wanaitwa nani wa jamaa? Mpaka nisahau kabla hata hajafika.
Orlando.
Orlando. Orlando au Palace?
Orlando Pirates.
Orlando Pirates. Sasa ukichanganya hapo wanachukua 5.
Wanangu Simba, Simba huyo nyama na unguruma, oh Simba, Simba huyo. Oh Simba, Simba huyo. Nyama na unguruma, oh Simba, Simba.
Kwani nachoweza kusema, kwanza tusiwadharau. Ni timu nzuri, timu kubwa, kwa sababu sisi tumezaliwa 36, wale wamezaliwa 37.
Si wadogo, wazee wenzetu. Wao wana uzoefu na sisi tuna uzoefu. Tusiwadharau. Twendeni tukashangilia vijana wetu kama tulivyofanya na wale Aseki, kenda Marine, naona bwana. Tunatoa morali kwa wachezaji wetu. Mwenyekiti Mangungu, muongee na wachezaji wajue umuhimu hasa wa mechi ile. Wajue umuhimu hasa wa mechi ile. Na kama mtaweza, mimi mzee nipeni nafasi nikaongee nao.
Kibibi.